TSL TV, Africa is watching. Yaliyopita kwenye dunia.
Sababu ndio napenda hapo, maana mimi mwenyewe mume wako napenda maji.
Nimependa sana. Nimefurahi sana kweli.
Sana.
Yeah. Sina gani tumemsaidia James. Na James ni jamaa mmoja tunaishi naye nyumbani kwetu pale.
Nifanye kazi yangu itakuwa inanisaidia sana.
Kata simu yako.
Napita.
Wow. Sikia leo umekuja kwangu kwa kunishauri. Umetaka kuvuka mipaka.
Hapo kunikumbusha sana mbali penye nipo na wazazi wangu.
Wazazi wako?
Sana.
Dominic, mimi niko wapi? Sijielewi, unajua. Hizi ndoto kila mara zinanirudia na sijui zina maana gani kwangu. Hii. Ile jina la Simba ni jina la nani? Nimezaliwa mapacha ama ni sura kama ya kwangu na inazidi kunirudia zaidi ya zaidi. Mtu atakuwa ni nani? Na kuna nini nyuma ya maisha yangu? Kuna kitu kitakuwa James ananificha zaidi ya background yangu. Maana background yangu haiaminiki. Kila mara background yangu inakuja tofauti. Kila siku tunavyoenda background yangu inakuja tofauti. Mimi ni nani? Unajua hichi kitu mimi kinanizidi maraba. Marahaba kabisa, kinanizidi akili.
Karibu sana magaa.
Asante sana.
Ya, karibu sana.
Asante.
Ya, kivo. Sitopenda sana kupoteza muda maana nina issue zangu za kufanya labda. Kuna vitu vile ambavyo niliwaitia hapa kuwauliza. Kwanza nataka niulize kuhusu TSL Entertainment. Nani msimamizi wa hiyo kampuni? Nimependa sana maana mnasema kuhusu TSL hamjui, lakini kuna bonge sasa, yani kubwa. James ni mtu ambaye kwa sasa anavuruga akili zangu na mind yangu. Simuelewi yule jamaa. Ni mtu wa design gani? Ni jamaa anaishi wapi? Na anatokea wapi? Ndio kitu ambacho nataka kujua.
Oh, kuhusu James.
Yeah.
Acha nikutoe wasiwasi kuhusu James kwa maana James namfahamia na namjua vizuri, ni mtu ambaye tunaishi naye nyumbani. Maskini wa kutupwa. Na isitoshe tumemsaidia sisi na Grano hapa hivi. Pesa anayetumia ni pesa yangu. Anapokaa kwangu ama kwa Grano. Ndio kitu tunachojua tu hivi. Au mwingine nani James tutakuwa unamzungumzia hapa.
Kwanza labda huyo James yukoje kwanza unayemzungumzia wewe?
Sikiliza. Nahisi James ninayemwongelea sio ndio niye mnayemwongelea. Maana James ninayemwongelea tajiri sana.
Ha?
Unaona? James tajiri sana TSL bro, sitani. Nipo serious sana. Alafu nawaambia, mnaambia mara James yuko huku mara yuko huku.
Unasema rudia hapo sema James
Tajiri. Anachekesha.
Hapa furahisha.
Kusema kweli bro, unatuchanganya
Furahi.
Na kama unaongea kuhusu James kama ni tajiri na watu vile unazungumza vitu ambavyo havipo.
changanye. Au si?
Kwa sababu James ni mtu ambaye tumemwokota sisi na Grano hapa hivi.
Na James ni mtu ambaye anakula kwangu. Analala kwangu siku zimoja moja, lakini siku analala kwa grangu. Na kama ni pesa matumizi mimi ndio nampa. Ndio nashangaa kusikia kama unasema kuwa eti ana kampuni anafanya nini, ile unaona nyingine tunaongelea vitu vya hapa.
Nahisi huyo James mnayemwongelea hapa, labda si ndo ninayemwongelea.
Yeah.
James ninayemwongelea ni jamaa moja hivi, alafu hapa. Sawa. Nadhani ndo huyo huyo. Alafu mnaniambia sijui mara kwa huu mara kwa huyu. Wakati ule jamaa ndo tajiri. TSL ndo boss.
James, unajua dunia nzuri afu tamu sana. Sikuwa nategemea kama kuna hewa nzuri sana hivi nje.
Dominic, hii ni sehemu nzuri sana.
Ah, napenda
Maana hii sehemu nikikaa hapa huwa nakumbushaga wazazi wangu sana.
wazazi wako. Pole sana James. Ila nataka kujua James, ni kwa nini siku zote mnaendelea kuniambia mimi bado sijapona wakati mimi najiona mzima?
Dominic, ulivyokuwa mwanzo na sasa ni kama tofauti ipo. Maana mwanzo ulikuwa ni kama afya yako haijawa sawa. Ila nimepata ripoti kwa daktari wako, anasema Mungu anasaidia upo sawa. Afya yako inabidi iwe sawa ili ujigundue nani katika dunia na ulikuwa nani.
Mimi ni nani na nilikuwa nani? James, inaonekana kuna kitu unanificha, lakini hutaki kuniambia. James, niambie, haki ya Mungu
Lorenzo,
nitaitika kutunza siri.
James tajiri.
Mnaleta utani.
Labda sisi tukuweke tu wazi. Kiupesi, tukuweke wazi kwa James ambaye unamwona ni tajiri, kwanza ni maskini wa kutupilia mbali.
Hey.
Cause
Tumemuokota baharini tukamhifadhi nyumbani kwetu, anakula kwetu, analala kwetu.
Hey.
Huyo James ambaye unamzungumzia wewe. Au sio?
ndio hivyo. James ndugu yangu, nakwambia kuhusu James. James ni mtu ambaye ni maskini. Eti ana kampuni anafanya nini? Ile unaona nyingine tunaongelea vitu vya hapa.
Sawa. Nimeelewa. Kitu nilichokuwa nakitafuta kwenu nimeshakipata. Kwa hiyo nashukuru sana. Asanteni sana. Nimeshukuru.
Dominic, nina swali na ningependa nikuulize. Hivi kukatokea mtu akufanyia wewe mabaya na kwenye wewe mabaya wewe ukapona, malipo yake ni nini?
Kwanza mimi sitaki ugomvi sana. Mimi nataka siku zote niendelee kuishi kwa amani. James, sioni sababu ya kulipiza ubaya. Siku zote ubaya unalipizwa na vizuri. Lakini inaonekana kuna kitu unanificha, lakini hutaki kuniambia. Ni heri siku utakuwa na maneno ya kuniambia, ni vizuri kaniambia, sio kuniendelea kunitembeza tembeza hivi. Naenda gerezani polisi.
Dominic, nakuonea sana huruma ndugu yangu kwa mimi kwa kuficha mambo yako, ila kwenye dunia inabidi vingine vinafichiwa ili kusipa uzuri wa watu. Nakupenda sana kaka.
Oh, lakini madam, kwa nini usirudie tu kwenye kazi ya mume wako?
Kweli kwenye Keep Life siku hizi hakuna kitu kinachoendelea.
Na Lorenzo kwa sasa, yani kila kitu anafanya si sawa tu. Wanawake anaingiza kibao, yani haiko tu sawa.
Kama mimi hapa hivi tangu nina miezi mitatu sijapata hata pesa. Hivyo mnategemea watoto wangu watakula wapi? Niwalete kwako, utaweza kuwalisha? Mke wangu utaweza kumlisha? Nyinyi mnabaki tu mnabadilisha gari wanawake, ila sisi watumishi hamuwazi kitu.
Lorenzo. Lorenzo kwa mjini sasa. Vizuri. Mwana alichokuwa nakitafuta amekipata. Acha tumie mali ya kaka yake gisi anavyotaka.
Kama ni za familia yake. Kitu ambacho naweza kuwashauri nyinyi wawili, fanyeni kazi pasipo kujali kipi ambacho Lorenzo anachokifanya, itawasaidia. Msijali kuhusu kile ambacho anachokifanya.
Madam, unajua wazee walisemaga kola turie taribujan. Sisi tutabaki tunatumika tu je na hatukuli. Yaani tumbo zetu tunaweka ndani majiwe.
Peter,
Naam.
unajua nazungumza na nani?
Na boss.
Na upo nyumbani kwangu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa nisikilize nikwambie. Kila mara watu wasema mwanaume bora na baba mzuri, mlinzi wa familia ni yule ambaye anapambana kwa mikono yake kutafuta pesa kwa ajili ya kugharamia familia yake. Sasa nisikilize, kama wewe unataka kazi, fanya kazi.
Boss, Kazi tutafanya, lakini je, tutafanya kazi tuko tunatumikia nani? Sisi hatutumii chakula, hatukuli. Familia yetu tuipeleke wapi? Kama mtaendelea kutumika na mwandishi, aendelee. Memie nipe changu kwanza na mimi. Watoto wangu wanahitaji kula.
Nisikilize nikwambie.
Mimi nakusikiliza.
Waga kila siku wanasema mwanaume mwerevu ni yule mpambanaji. Kama unataka kufanya kazi, fanya kazi. Na kama hutaki kazi, acha kazi na usije kunizungumzia hata siku moja tena kuhusiana na mambo ya Lorenzo.
Lakini unajua kama huyu ni boss.
Ndio, ni boss. Na inabidi boss tumwambie mambo yake yote, tumweke wazi.
Wow. Sikia leo umekuja kwangu kwa kunishauri. Umetaka kuvuka mipaka yako, si ndio? Sasa sikiliza niwaambie. Hapa mlipo ni nyumbani kwangu, nina haki ya kufanya chochote ambacho nachokitaka maana ni nyumbani kwangu. Kama hamna lingine la kuzungumza, basi kusanya mbarika zenu nyinyi wote wawili toka nje ya nyumba yangu.
Boss, tutatoka.
Nadhani umenisikia. Kwenye hiyo ofisi Kivu Live mnaishi na Lorenzo, sio mimi. Na kwa nini mje mnishtakie?
Madam, kama tumekuja kushtaki.
Please. Peter.
Lakini kama unamwogopa boss, inabidi tumwambilie yaliyokuwa wazi.
Wow. Kwa sababu umekumisi. Sawa, najua kwa ni kakaangu. Ina maana mimi siruhusiwi kumuita kakaangu baby. Yeah, nimekumisi maana anaboeka kwenye hili jumba. Au vipi, niambie, umeshafika? Umezoea lakini. Eh, unajua kama kwa watu kila mtu anakuwa anaboeka na hali ya hewa ya nyumbani kwa watu, maana sio nyumbani kwenu. Ah, ila nikwambie, zingatia kitu kimoja katika maisha yako Lakshit. Huko umeenda kwa sababu ya kusoma. Hujaenda kwa sababu ya kutafuta pesa nao. Mi pesa natafuta, wewe unasoma. Mimi niko hapa kwa sababu ya kutafutia pesa mdogo wangu. Nitapambana sana ili mradi tu maisha yetu yawe sawa. Sijasahau, unakumbuka pia ahadi ya wazazi walivyoniahidi, walivyotuahidi kuwa tuleane. Poa. Mimi nilikwambia nitakuagizia pesa ila sio sasa hivi. Mambo yangu hajakaa. Bwana, achana na masuala ya Lorenzo. Ah, kwani siku hizi unamkubali Lorenzo kuliko mimi dadako eh? Sio tu nimemisi tu vingi. Yeah, nimemisi vingi maana hata Simba pia nimemisi mama pia dad. Wewe pia, yani nimewamisi nyinyi wote kwa ujumla. Love you too. Okay, poa, bye.
Zuena. Zuena. Kata simu.
Fungua na panua maandalizi ya kodi ya biashara yako. Tumeandaa ulipaji kodi kwa njia ya kisasa ya kidijitali. Hautakiwi kuwa na akaunti. Tumia moja kwa moja ukiwa nyumbani. Chunguza vikaratasi vyako au chunguza dokumenti zako. Una hatua zote kuhusu wapinzani wako. Pokea kodi ya kisasa kwa njia ya kidijitali. Yajayo kwenye dunia.
Najua surprise asubuhi asubuhi.
Ndio nimeona.
Lorenzo,
Na maswali haya mawili ambayo nataka kujua na nijibiwe. Gari tatu zimetoka wapi? Maana nimekuacha na gari hii moja. Na nataka kujua document za mali zote ziko wapi?
Fanya kazi kama kazi. Acha kazi uone kazi kupata kazi nyingine.
OPEN. Chukua mlango na uondoke. Hiyo ni password code yetu.
Sikiliza nikwambie. Nadhani umenisikia kile ambacho unachokiongea. Mali unayozungumzia, kila kitu ambacho unachokizungumzia ni cha kwangu mimi, Zuena.
Leo hii unataka nikamue Zuena? Pia.
Mevan ndio secretary wa Kive Life officially.
Unaonekana mjasiri sana.
Tangaza biashara yako na TSL TV. Africa is our.